Gari imebomoa nyumba, the whole bedroom, ikaisukuma na pia ikabomoa nyumba ya kuku. Mwanzo, kitu ya kwanza niliangalia nikaona mama yuko na mtoto wako safe. Sasa nikaanza kuangalia vitu. Sikuona kitanda kwa nyumba, niliona mawe, sikuona meza, vitu zote zilikuwa zimeharibiwa na hiyo gari. Sasa kutoka hapo ikawa sasa sina mahali ya kulala, na ya pili niko na watoto. Watoto wenyewe wanashangaa nyumba yao kwa nini ibomolewe, na mnaona vile uchumi iliyoko. Mimi mwenyewe mpaka saa hii sijaweza kuleta mtu wa kuassess na inastahili kuwa assessed. Ya pili, mimi am an above knee amputee, na pia ninastahili kuwa ninasimamiwa na serikali, nastahili kupewa lawyer, na I don't know kama kuna assessors wa serikali, na kwa saa hii naomba kama wako. Up to now sijapata mtu wa kuassess, na kama wako wanifanyie assessment, waniambie hii gharama inastahili kuwa hivi na hivi na hivi, ili niweze kuandika demand kwa insurance ambaye hii gari niliconfirm ilikuwa insured, properly insured, ndio niweze kuwapatia demand wanigharamie ile gharama imeenda. Gari yenyewe ilifanyiwa inspection na inspector wa NTSA na akaenda nikapewa inspection report, but mahali ya kuendelea na hiyo sijafika kwa gari. Sasa kuna ombi moja naomba NTSA waangalie kama hapa inastahili kuwa na bumps, kwa sababu tuko na Madogo Secondary na ile speed gari inashuka naye hapa iko juu zaidi. Hii gari yenyewe vile ilikuja ilienda approximately 120 meters kutoka kwa barabara mpaka mahali ilifikisha hiyo gari, na kama gari haikuwa kwa speed, sio rahisi iweze kufanya kitu kama hiyo. Si kupima ilienda aje, but the action itself inaonyesha ni kama ilikuwa na speed. Ya pili ilikuwa mzito. Naomba yeyote ambaye ni assessor na ako legalized kufanya hiyo assessment anisaidie. Kama hakuna well wishers, nisaidieni kulipa hawa assessors kwa sina uwezo.
Lori ilivia off the road na ikagonga sehemu ya nyumba yake ika damage, na tena pia gari yake tu ile alikuwa akitumia vile vile ikagongwa na hiyo lori ikasukuma ikapelekwa mbali sana. Alafu yeye ni mlemavu. Baada ya all these damages, nilikuwa naomba serikali, manake nyumba yake, part of nyumba yake imegongwa na gari ikawa damaged. The only vehicle he was using for mobility akienda shughuli zake vile vile iligongwa ikasukumwa ikawa damaged extensively. Sasa nilikuwa naomba serikali, manake sasa amepata hii disaster na hana mahali pengine ambapo atategemea kupata pesa immediately. Sasa nilikuwa naomba serikali, ofisi yeyote ile atakapokwenda asaidiwe, waone kwamba he is disabled na amepata disaster kama hii. Sasa nilikuwa naomba asaidiwe kila ofisi kile alikuwa ukienda, manake ako na watoto, ako na mke, na sasa ni disaster imeingia, disaster kubwa sana. Tunaomba sana kama majirani, mimi nikiwa mmoja wao, apate usaidizi haraka iwezekanavyo, asiteseke sana. Na tena wengine ambapo wanaweza kuwa wanapata disaster mbeleni mbeleni pale, tunaomba serikali sana iingilie haraka haraka, isiwe compensation ichukue muda mrefu sana, manake mtu anateseka.
Hapa ni nyumbani ambapo ajali ilitokezea. Ilikuwa mwendo ya saa 5:30 ambapo katika ile harakati ya kuangalia mtoto nini, nilisikia kama makelele, gari imeanguka. Mwenyewe nikatoka kwenda kuchungulia nikiwa ndani ya nyumba kwa dirisha, nichungulie gari imeanguka wapi. Kwenda kuchungulia niliona vumbi. Nikajua basi hiyo ni gari imeanguka. Nikarudi nyuma kwa kuchukua mtoto ili nitoke nje tukaangalie ile ajali. Kumbe gari si kuanguka, ilikuwa imeanguka. Ilikuwa inakuja tu. Kwa hivyo wakati nitoka nje, pande ya bedroom yangu ikiwa nje, nilisikia ni kama vitu zinaporwa. Kuangalia nikaona lori inasukuma gari ndogo na imepiga ukuta ikisonga ikienda.
Wakiwa waangalifu itazuia majanga mengi, kwa sababu wakati huu tunateseka, watoto wameteseka psychologically, wako na trauma. Sisi wenyewe tuko pale shida, kwa sababu hata mahali pa kulala ni shida. Pia kwa watoto unaona ina affect in one way or the other. Imeharibu mipango mingi na mambo mingi, na serikali afadhali muingilie kati, kwa sababu mambo mingi na uchumi vile ndivyo, kila kitu lazima gharama. Wale wanakuja kuassess gharama, wale wanakuja kuangalia gharama. So ningeomba wahusika wa hii janga wakuje na wafanye halahala, sababu huu tunaingia msimu wa baridi na nyumba mabati yako wazi, baridi inapiga watoto, upepo ndio huo, nyumba imeongeza cracks, ni anytime inaweza collapse.
Kwani ngali ndiateramukia vendio.
Simiti na kitu. Lami.
Yaani inatoka kwa barabara.
Nasikia imebeba lami.
Imeingia kwa boma ikapata probox nje.
Hii ni meza. Halafu ndio tukimaliza hiyo ya